Jukumu letu ni kuwasaidia watu kuishi Australia. Tunafanya kazi na kila mtu mwenye umri chini ya miaka 25.
Australia ni mahiri sana katika kujiongelea. Tunapenda sana kujiongelea. Hata nyie ndugu zangu mnapaswa kuiga kufanya kitu kama hicho. Jaribu tueleze mambo mazuri yanayokuhusu. Mimi ni mtu mwaminifu. Vipi wewe? Wewe ni mtu mwaminifu?
Mimi ni mtu ninayejiamini.
Kila mtu anayekuja kutoka nchi nyingine akiwa na matatizo ya kuzungumza Kiingereza inaweza kuwa tatizo. Tunawasaidia watu kupata maisha mazuri kwa ajili yao wenyewe.
Niambie mambo matatu mazuri kuhusu wewe.
Hamasa, uwajibikaji na mwelekeo muda wote. Labda mimi ndiye mchanga miongoni mwa wavulana 10. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 17 na natokea Kongo. Mara nyingi nakuja hapa kutafuta kazi, najaribu kutafuta fursa yote. Kazi yote nitakayopata nitaifanya.
Tunafanya kazi nyingi sana, hasa kuhusu utayari wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuna vitu kama club za kazi zinazoweza kuwapa elimu na kuandaa kupata kazi hapa Australia.
Nina miaka 18, nilitokea Uganda. Wanasaidia kutuonyesha namna ya kutengeza wasifu na jinsi ya kuomba kazi.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa kigumu kuhusu kupata kazi kama kijana nchini Australia?
Kikwazo cha lugha.
Yeah, ulisema nini?
Watu hutuma maombi ya kazi kwa wakati mmoja.
Watu wote hutuma maombi ya kazi kwa wakati mmoja.
Ninatarajia kupata kazi haraka sana iwezekanavyo. Ninataka kuwa meneja wa hoteli.
Nina miaka 18, ninatokea Pakistan. Ninafahamu mambo mengi kuhusu mekanika. Ninapomaliza shule nitaanza kuwa mekanika.
Tunaweza kuwasaidia watu kuingia chuo kikuu, TAFE na michezo pia. Kwa hiyo kama wanapenda kujihusisha na mchezo wote, tunaweza kuwasaidia kwa hilo.
Ninaweza kuzungumza lugha zaidi ya moja. Nina miaka 25, nilizaliwa Irani lakini natokea Afghanistan. Kule sikuwa naruhusiwa hata kusoma. Kwa hiyo, kimsingi, sikusoma kabisa katika maisha yangu. Nimeanza kusoma nikiwa Australia. Ningependa kuwa na kiwango cha juu cha elimu.
Kila mmoja ndugu zangu angeweza kuwa anafanya kazi ya kutafsiri. Unapokuja katika ofisi kama hii na unawasaidia wageni wengine wapya nchini ili kuongea na kuelewa.
Kwa sasa niko na Red Cross kwa hakika. Wakati fulani kulitokea na wakati mwingine kama kazi ya kulipwa. Katika utamaduni wangu tunachangia kila kitu kwa hakika. Kwa hiyo pesa yangu ni kama pesa ya familia kwa hakika. Ninakuwa mwenye furaha zaidi kumsaidia kila mmoja ndani ya familia.
Shuleni kwangu nafanya kozi ya cheti cha tatu cha kutengeneza nywele. Kwa hiyo najaribu kufanya kitu tofauti na wengine. Nataka nifungue angalau duka la kinyozi na nimlete mamangu na wasichana wengine watatu hapa Australia kutoka Afrika.
Sasa hivi niko peke yangu, sina familia yoyote hapa. Naweza kujisaidia na kuendelea na masomo kwa sababu hakika napenda kusoma zaidi.
Mwanzoni ilikuwa vigumu nilipowasili hapa Australia. Sikuwa na kitu cha kufanya na hata Kiingereza changu hakikuwa kizuri, na nilisoma kwa bidii. Baada ya shule kuboresha Kiingereza changu.
Nilikuja hapa kama mkimbizi na kulikuwa na watu walionisaidia na kama fadhila. Ningependa kuwa mtu anayeweza kuwasaidia wengine.
Nani anahitaji sehemu salama ya kuishi?
Ninahitaji.
Nani anapenda kuamka asubuhi na kuweza kutembea kwenda shule ama kuweza kutembea kwenda kazini ama kuweza kwenda mahali na familia zao na kujisikia salama? Ndiyo, hakika. Na huu ni uzuri wa kuwa Australia, bila kujali utamaduni wako ama dini yako ama mambo uliyopitia. Kila mtu anaheshimika na kila mtu anakaribishwa Australia.